Kiongozi lazima awe na sifa kuu tatu kwenye chama chetu. Moja, anayeaminika. Mbili, anayesikilizwa. Tatu, ambaye yuko tayari kuwa mstari wa mbele kuwaongoza wenzie. Nyinyi mmeniamini, ndio maana mpo hapa, kweli si kweli? Tatu, mmenisikiliza, nimewaita mnisindikize, mmenisikiliza, mmekuja, kweli si kweli? Lakini la tatu la mwisho, mpo tayari niwaongoze mapambano ya kanda hii ya Pwani kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Sifa hizi tatu ndio zinazotakiwa Pwani yetu kuhakikisha tunapata majimbo yote yanakuwa chini ya Chadema, kata zote chini ya Chadema, mitaa yote na vijiji na vitongoji vya kanda ya Pwani vinakuwa chini ya Chadema. Mimi jambo hili usiishie tu kuona wivu na kuumia, kwa nini Boni anaungwa mkono na watu wengi. Kazi hii ni nzito, si nyepesi. Kwa umati huu na sapoti hii, tafsiri yake mmenitanguliza mbele kwenye maandamano. Kweli si kweli? Na mmenitanguliza mbele kwenye mapambano. Kweli si kweli? Kwenye kazi hii mmenipeleka mbele nikashtakiwe. Kweli si kweli? Kwa kazi hii nitaenda mahabusu. Kweli si kweli? Kwa kazi hii nitapelekwa mahakamani. Kweli si kweli? Kazi hii itafanya nifike gerezani nifungwe. Kweli si kweli? Na kazi hii ikibidi naweza kukupeleka kaburini. Kweli si kweli? Kwa hiyo si kazi ya kufurahia, ni kazi wenzio wanakuamini, wanakupenda. Kikubwa na wewe kusema kwa jambo hilo nimekubali nikae mbele. Kabla mwanachama wetu mwingine yoyote hajaandamana, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kuandamana. Kabla mstari wetu mwingine yoyote, kamanda wetu mwingine wa Chadema hajatekwa, basi mimi mwenyekiti wa kanda ndo nitekwe kwa niaba ya wanachama wengine. Hatuwezi kuwa na viongozi na kanda ambayo wanachama wanatekwa, wanapotea, tunajifungia ndani kama kuku. Lazima tuongoze mapambano ya kuwalinda wenzetu. Nje kuna hatari, nje kunaogopesha, nje kuna tisha, lakini kwa sababu mmeamua mnipe mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitatoka kukabiliana na hatari zote kukilinda chama chetu kwenye kanda hii. Lakini vile vile makamanda, wanachama wajue kwa sapoti hii na dalali hii njema ya umoja na mshikamano kati ya wanachama na viongozi kushikamana huku kwa umati huu, tafsiri yake mmetuma ujumbe kwamba sasa tunaanza upya. Tunazika tofauti zetu zote, tunasahau tofauti zetu zote, sasa tunakuwa na mwelekeo wetu mmoja mbele. Na kwa umoja huu sioni CCM wakipita wapi. Kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, nawaahidi nitakuwa sio mwenyekiti wa kujifungia ndani. Nitapiga ziara za mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Mwenyekiti wa kanda atakuwa mtaani, hatakuwa ofisini. Lakini hata nikishindwa sitolialia kama yule mzee.
Ya kampeni itakuwa ni zoezi rasmi la uchaguzi, na bila shaka tunaamini Mheshimiwa Boniface Jacob bwana mpinzani atakuwa ameshinda uchaguzi.
Kwa wagombea wengine
Ni kipimo cha kukubalika. Kwa hiyo kama unakubalika unakuja, wanasema fahari ya mfalme ni watu wake wenyewe. Kwa hiyo huyu mmaona amekuja na ufuasi wote huu, hawa ndio wanaomkubali, hao ndio wamemsindikiza kwa mapenzi yao. Watu wameprint t-shirt kwa fedha zao, watu wamenunua madera kwa fedha zao kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono. Kwa hiyo uungwaji huu mkono si kila mgombea anaweza akaupata. Kuna wengine anaweza akarejesha kimya kimya kimya, wengine anaweza akaingia mitini kabisa baada ya kuona kishindo cha Pwani. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao unaakisi kukubalika kwa mgombea, ndio anaweza kuja kukusanya watu kwa wingi anaoweza kukusanya kama leo Mheshimiwa Boniface Jacob. Tuwe wawazi. Kwa watu wanaogombea kwa sasa, Boniface Jacob ana nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi kwa sababu hata taifa halina mashaka naye. Amehudumu kama meya wa manispaa ya Kinondoni, baadaye akaja akahudumu kama meya wa manispaa ya Ubungo. Vyote hivyo ameprove pasi na shaka kwamba ni mtu anayeweza kuivusha kanda ya Pwani. Na ukumbuke kanda ya Pwani si Sisi katika harakati za mageuzi ndio tumetoa taswira ya nchi hii, namna ya kuigeuza taifa hili. Sisi tulishaongoza jiji la Dar es Salaam kwa kuchaguliwa na wananchi. Hatujaongoza Dar es Salaam kwa mbeleko kama CCM wanavyoongoza kwa mbeleko. CCM wanaongoza jiji hili kwa msaada wa mbeleko za vyombo vya dola. Sisi tumeongoza majimbo mengi, tumeongoza Kawe, tumeongoza Ubungo, tumeongoza Kibamba, tumeongoza Ukonga, tumeongoza majimbo haya kwa kuchaguliwa. Kwa hiyo tumeongoza jiji hili kwa mapenzi ya wana Dar es Salaam. Tumejipanga vilivyo, ndio maana tunaenda na Boniface Jacob ambaye tuna hakika atatuvusha kwa sababu amesha prove pasi na shaka alivyoongoza manispaa mbili za Kinondoni na Ubungo. Na CCM wanatambua kwamba kwa sasa katika watu wa kanda ya Pwani wa Chadema threat kubwa kwao ni Boniface Jacob. Sasa Boniface Jacob ndiye ambaye ni tishio kwao. Ndio maana unaona kuna mbilinge mbilinge kwa chini chini zinafanyika ili asiweze kupasua. Sisi tunasema hivi, yani hapa iwe mvua iwe jua, tunaenda na Boni na atatuvusha na tutaenda kwenye majimbo tutatoboa. Yani mwaka huu tunasema tunatoboa, tumejipanga vilivyo mjomba. Hapa tumeshaandaa watiwania kila mtaa, na mwenyekiti wetu wa taifa ameagiza hakuna mtaa Dar es Salaam na Pwani utapita bila kupingwa. Na sisi tumesema, mimi ni kiongozi wa jimbo mzee, mimi nimesema kule kwangu Kawe hakuna kuibiwa kura, atakayeiba tunapita naye na hatutanii. Tumejiandaa na huo moto ni kwa majimbo yote 19 ya kanda ya Pwani. Tunakwenda kwa kishindo na tutahakikisha tunakula nao nginja nginja. Yaani hawa jamaa tunalala nao mbele, kama watakavyokuja ndivyo tutakavyowachinja. Tumeamua kuirejesha kanda ya Pwani kama ilivyokuwa zamani, hakuna kurudi nyuma. Wiki ijayo tumeamua matanga, tunakwenda kwenye majimbo, tunakwenda kwenye kata, tunakwenda kwenye mitaa yote kuhakikisha tunashinda majimbo, tunashinda kata, tunashinda mitaa. Yaani mitaa mwaka huu tukirejea kauli mbiu ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, tutakula nao sahani moja hawa jamaa. CCM wameshapoa, yaani hao wa kwetu.